Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sasa hivi kwa kifupi, siwezi nikaumizwa tena na Simba. Nimeshaumia vya kutosha. Yaani moyo umekufa ganzi. Yaani mimi sasa hivi siumii. Umeelewa eh? Yaani sina maumivu. Na tunakuelekea sio mimi, wataisusa wengi. Wewe kuna mtu anasasopenda furaha kila siku wewe maumivu tu. Yaani unaongea mpaka unakosa vya kuongea. Timu ya aina gani? Aka. Mimi timu ya taifa bwana sasa hivi.
Sio Simba tena.
Na itafikia mahala nitakuwa siongelea hata na Simba yenyewe.
Yaani itafika mahali
Siongea hata na Simba yenyewe, sitaki kuvaa jezi. Yaani sishughuliki na masuala ya Simba, ndio tunakuelekea.
Umefika kubaya sasa.
Serious. Serious. Ngoja tumalize mashindano ya kimataifa.
Yaani Simba huyu.
Alafu tushindwe kufuzu.
Yaani usiende.
Oh. Tunasubiri watoke, wakishatoka kituachia timu yetu tutarudi.
Mtapisha kwa.
Tunawapisha kwa muda, tutatoka kwa mkopo kwa muda. Kina Meja watatokea wengi sana ndani ya Simba sasa hivi.
Na wewe utakuwa Meja.
Mimi siwezi nikawa Meja, ila watatokea wengi, wasiojielewa watakuwa kina Meja.
Kwa hali ilivyo kwa sasa, mnyama Simba safari yake ina matumaini.
Aisee, mimi nakuaga mshabiki mbishi kuliko mshabiki yoyote. Lakini kwa Simba hii mwaka huu, yani ndo yale anayosema Mwenyezi Mungu wetu kwenye vitabu vyake vya dini, heri angamia kupita kwenye tundu ya sindano kuliko tajiri kupita kwenye ufalme wa Mungu. Hata mimi msimu huu sina matumaini. Yaani kwa aina ya uongozi, timu sina shaka nayo. Aina ya uongozi tuliokuwa nao, matumaini sina. Yule ni experienced Tunis.
Historia inaweza kujirudia lakini
Ngumu kama tungekuwa tunaimba wimbo mmoja, Simba nguvu moja, yule experience angekufa. Lakini inaonekana Simba kuna shida. Kichaka chetu kilikuwa kimataifa, kimataifa tushafeli. Ligi tushafeli, hadi mapinduzi sasa hivi tumeshafeli.
Mechi nne ligi, mmefeli mechi nne.
Ngoja nielewa. Simba tukiwa tunaimba msemo wetu wa Simba nguvu moja, wote tuko pamoja. Hata zingebakia mechi tatu, mimi nakwambia Simba anafuzu. Lakini sio kwa Simba hii. Wengine Simba nguvu moja, wengine Simba nguvu mbili, wengine Simba nguvu tatu. Hatutoboi. Azam hawezi kutufunga mechi mbili mfululizo. Umeelewa?
Sawa sawa. Hivi jana mmepoteza. Turudi hapa nikurudishe nyuma kidogo. Vipi ungekutana na mtani wako Young Africans? Hali ingekuwaje JBC?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho nilikiongea mimi, hawa viongozi sio wasikivu. Niliwaambia mkileta benchi la ufundi lingine toa na hawa kina Matola wote ondoa. Sasa kuna mshauri pale anapigisha shoti walimu. Hivyo vitu tunaongea kila siku. Kwa nini naye asiondoke? Lakini kwa sababu haya yanayoendelea, maumivu hawayapati wao. Maumivu tunayapata sisi mashabiki huku. Watu wanafurahia mishahara yao na hela zao. Wanapata hela. Sisi huku ndo tunaumia. Penye hela bwana hakuna kitu kinachoitwa maumivu. Hata mimi ningekuwa mfano Simba ikicheza nina fungu langu la 500,000 nimewekwa pembeni. Hata Simba ikifungwa siwezi kuyasikia maumivu, nitajiliwaza na ile hela. Ndio viongozi wa Simba haya maumivu hawayapati. Mimi na uhakika wangekuwa wanayapata, wanaopata maumivu kina Shabani Mpira Pesa, umeona anavolia vipi? Umeelewa?
Yote haya ambayo umeyazungumza JBC, nini kifanyike ili mnyama arudi kwenye nguvu moja?
Ni kuondoka hawa. Kifanyike nini sasa? Sasa viongozi hawajielewi, miaka mitano sasa hivi timu linayumba halieleweki. Sasa hao wao wafanye nini? Tuliwaambia wajitathmini, wameshindwa kujitathmini. Ndio kwanza wao wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Wanaitana wana afya za akili, mara wengine wanaitana machizi. Sasa watakaa sawa lini? Wao wanatakiwa wawe na huruma na hao Watanzania, mamilioni ya Watanzania wanaoathirika, wanaoumia. Simba anapokosa matokeo watu wanaumia. Watu wanaparalyze, watu wanapata stroke. Si umeelewa? Wao wenyewe sasa wajitathmini, waone kwamba bwana imefika mahala sasa ngoja tufanye nini? Tuiachie hii timu waje watu wengine wajaribu. Umeelewa? Kama kweli wana maslahi na Simba, walitakiwa wajitathmini, waachie. Umeelewa? Umeelewa?
Ili waje watu wengine damu changa zije kuendesha timu. Umeelewa? Kama walivyofanya wenzetu wa Yanga. Umeelewa? Viongozi wote walikaa pembeni. Uongozi wa Simba kuna shida. Yaani hilo liko wazi kabisa. Yaani kuna shida kubwa. Kwanza uongozi wa Simba hauna good coordination. Yaani hauna uwezo wa kuwa coordinate watu. Wanachama wa Simba wameparaganyika. Wamewagawa wanachama wa Simba. Wengine walubadili, wengine wanakuambia Mangungu hivi, wengine wanakuambia sijui nani hivi, wengine Mo hivi. Tumegawanyika pakala pakala. Hatuimbi kwenye slogan hii. Hauna good plan, hauna plani. Umeelewa? Yaani plani zao zinafeli. Na hizo sifa ndio sifa za uongozi bora. Umeelewa? Uongozi bora ni ule wenye good plan. Sio umeelewa? Yaani wenye good plan, wenye good forecast, wenye good coordination, transparent and accountability. Huu ndio uongozi bora. Hivyo vitu Simba sasa hivi havipo. Hawana plani. Una plani gani sasa? Miaka minne ushakosa ubingwa. Tunaodili naye sisi hapa. Sio tatizo la Simba. Yaani aliyesababisha Simba ipotee sio yeye. Na ndio maana timu mwaka wa 4 huu tunamtukana kila kukicha, kila uchao. Lakini shida haishi. Ndio kwanza linazidi kuongezeka. Wanaoiharibu Simba wako pembeni hawaguswi. Na hao wanafurahi kwa sababu nyinyi timu ikipotea tunamfuata huyu. Wao wako safe, wametulia. Shida la Simba ni mkuu mwenyewe anayoiendesha Simba. Si umeelewa? Wewe nikwambie kitu, mimi nazungumza. Simba kuna kitu kinaitwa friend of Simba. Simba itarudi kule kule mchangani tulikotoka. Kwa sababu hao waliokuwa ndani nguvu yao ni ndogo kuliko wale waliokuwa nje. Waliokuwa nje wana nguvu kubwa kuliko wale waliokuwa ndani. Ndio shida ilipo hapo. Si umeelewa?
Ukiangalia profile ya wachezaji kule hakuna shida kama ulivyosema.
Profile ya wachezaji wa Simba hakuna shida. Nani asiyemkubali asiyemjua Soa? Mechi 13. Goli 13 Singida Black Star. Nani asiyemjua Neo Maema? Eh? Nani asiyemjua Mwalimu Suleiman? Wydad Casablanca. Nani asiyemjua Rushine De Reuck Mamelodi Sundowns? Akapelekwa kwa mkopo Israeli ndo anakuja Simba. Nani asiyemjua Morris Abraham? Serbia anakuja Simba. Nani asiyemjua Mligo? Eh? Nani asiyemjua Wilson Nangu? Nani asiyemjua Yakubu Suleiman? Wachezaji wote wako vizuri. Sasa jiulize kwa nini hawajitumi? Nguvu ya mwenyekiti wa bodi ni ndogo kuliko anaoshindana nao. Yaani tumeamua tupasuke sasa. Nguvu ya mwenyekiti wa bodi ni ndogo kuliko anaoshindana nao.
Wanaoshindana nao ni wana nguvu kubwa sasa hivi.
Wana nguvu kubwa kuliko yeye.
Na ndio wanaopigisha shoti.
Na ndio anaopigisha shoti. Kwa sababu kwanza ameshawatukana kawaita hawana akili.
Wana afya ya akili.
Hawana afya ya akili. Ndio anamuonyesha sasa, si hatuna afya ya akili. Ngoja tuone kati ya wewe mwenye afya ya akili na sisi tuliokuwa hatuna afya ya akili, nani zaidi? Sasa huyu nguvu yake ndogo kuliko hawa. Na wanaitaka ile nafasi. Sio umeelewa? Wanaitaka nini? Ile nafasi ya mwenyekiti wa bodi pale. Ndio maana mimi nikatoa angalizo, afadhali ya Mo. Umeelewa? Afadhali ya Mo angetafuta mtu mwingine tofauti na hawa wote. Yaani atafute mtu pembeni kabisa. Yaani new people atakuja kutupa new vision and mission kuliko kuwachukua hawa ndani. Leo umetoa Abdalla unaweka Juma, leo unatoa Juma unaweka Abdalla. Sijui umeelewa? Yaani asiwachukue hao. Sawa? Asiwachukue hao. Atoke nje akatafute watu wake yeye. Asilimia 49 si za kwake. Akatafute watu nje. Nenda South Africa huko kama alivyomleta kina Senzo Mbatha Masingisa.
Katafute huko, tafuta Wahindi wenzio, sio hawa ngozi nyeusi hawa nuksi ndio wanaotuharibia sisi timu, kwa sababu ukiwachopoa kati ya kundi hili, wale uliowachukua wewe, wale waliobaki huku wanawaonea gere hawa, wanawapigisha shoti. Timu ndio hii inapoelekea sasa hivi, ndio wanaotuharibia sisi timu, kwa sababu ukiwachopoa kati ya kundi hili, wale uliowachukua wewe, wale waliobaki huku wanawaonea gere hawa, wanawapigisha shoti. Timu ndio hii inapoelekea sasa hivi. Kichaka chetu kilikuwa kimataifa, kimataifa tushafeli, ligi tushafeli, hadi Mapinduzi sasa hivi tumeshafeli.
Hivi sina nini? Mechi nne ligi, mmefeli mechi nne.
Ngoja nielewa.
Mechi nne.
Simba tukiwa tunaimba msemo wetu wa Simba nguvu moja, wote tuko pamoja, hata zingebakia mechi tatu, mimi nakwambia Simba anafuzu. Lakini sio kwa Simba hii. Wengine Simba nguvu moja, wengine Simba nguvu mbili, wengine Simba nguvu tatu. Hatutoboi. Azam hawezi kutufunga mechi mbili mfululizo. Umeelewa?
Sawa sawa. Hivi jana mmepoteza. Turudi hapa nikurudishe nyuma kidogo. Vipi ungekutana na mtani wako Young Africans? Hali ingekuwaje JB Singani?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho nilikiongea mimi, hawa viongozi sio wasikivu. Niliwaambia mkileta benchi la ufundi lingine toa na hawa kina Matola wote ondoa. Hivi kweli jana wewe una Mukwala anatoka kucheza AFCON, timu ya taifa ya Uganda, unamtoa Jonathan Sowah unaenda kumuingiza mchezaji ndio kwanza mpya yuko kwenye majaribio, mechi na Azam unamuingiza Mwandosi, Mukwala amekaa benchi. Sasa kuna mshauri pale anapigisha shoti walimu. Hivyo vitu tunaongea kila siku. Kwa nini naye asiondoke? Lakini kwa sababu haya yanayoendelea, maumivu hawayapati wao, maumivu tunayapata sisi mashabiki huku. Watu wanafurahia mishahara yao na hela zao, wanapata hela. Sisi huku ndo tunaumia. Penye hela bwana, hakuna kitu kinachoitwa maumivu. Hata mimi ningekuwa mfano Simba ikicheza nina fungu langu la 500,000 nimewekwa pembeni. Hata Simba ikifungwa siwezi kuyasikia maumivu, nitajiliwaza na ile hela. Ndio viongozi wa Simba haya maumivu hawayapati. Mimi na uhakika wangekuwa wanayapata, wanaopata maumivu kina Shabani Mpira Pesa, umeona anavolia hivi. Umeelewa? Ndio maana watu wengi tunasema afadhali tulivyotolewa na Azam. Inawezekana tungefungwa mara ya 7 tena kwa uongozi huu.
Ingekuwa mara ya 7.
Tungefungwa mara ya 7. Sasa kama Azam tunacheza vile, haya umekuta umeshinda kibahati mbaya, umekutana na Yanga anakufunga tena ngapi?
Kwa ni afadhali mlivyokimbia.
Bora tulivyofungwa pale pale. Uongozi hauko sawa. Yaani uongozi wetu sisi unacheka ukikuta hizi maiki. Yaani watu wa media mkiwafuata kwenye hadhara ya watu wanacheka. Yaani uongozi wa Simba ulivyo ni sawa sana na wanandoa. Wakiwa wawili wanaonyesha sasa uhalisia wao, wanashikana, ugomvi unakuwepo. Wakija wageni tu wanacheka. Ndio uongozi wa Simba ulivyo, lakini hakuna uongozi wa Simba, kuna shida. Yaani hilo liko wazi kabisa. Yaani kuna shida kubwa. Kwanza uongozi wa Simba hauna good coordination. Yaani hauna uwezo wa kuwa coordinate watu. Wanachama wa Simba wameparaganyika. Wamewagawa wanachama wa Simba. Wengine walubadili, wengine wanakuambia Mangungu hivi, wengine wanakuambia sijui nani hivi, wengine Mo hivi. Tumegawanyika pakala pakala. Hatuimbi kwenye slogan hii. Hauna good plan, hauna plani. Umeelewa? Yaani plani zao zinafeli. Na hizo sifa ndio sifa za uongozi bora. Umeelewa? Uongozi bora ni ule wenye good plan. Sio, umeelewa? Yaani wenye good plan, wenye good forecast, wenye good coordination, transparent and accountability. Huu ndio uongozi bora. Hivyo vitu Simba sasa hivi havipo. Hawana plani. Una plani gani sasa? Miaka minne ushakosa ubingwa. Hata kombe dogo kama lile la Mapinduzi, na maana hawakujipanga, hawana plani yoyote. Wameenda wamechukua watoto wa bia, ndio unaenda nao. Umesikia tunacheza na Azam, ndio leo unawachukua kina Jincha Zaua, unawashusha jukwani. There is no plan, good plan. Hajui wana plani nini. Si umeelewa? Hawako transparent and accountable.
Wametuambia tarehe 5. Tarehe 5 wanagawa nini? Unakumbuka? Sio wanagawa kadi za wanachama, ziko wapi? Wanatuletea sisi matatizo. Watu wanakuja hapa tawini, watu wamejaa hapa wanataka kadi. Tumeambiwa tarehe 5, tarehe 4 watu wako hapa wanadai kadi. Sisi tunawaambia nini sasa? Sasa tu viongozi wa aina gani hawa? Shit. Wa aina gani viongozi wa namna hii? Ina maana wanatuletea sisi matatizo kwenye matawi. Ushaambia watu tarehe 5 mwezi wa kwanza tunagawa kadi, watu wamejaa wanadaka kadi. Ziko wapi hizo kadi? Umeona kuna kiongozi yote kaita press aongee sasa kwamba bwana zile kadi tumeahirisha, labda tumesogeza au bado 1 2 3. Umeona wamekaa kimya, hawana habari.